Mnavyowaona hivi, kwa kauli mbiu yetu, tuwe wawili watatu, tunafanya nini? Tunaabudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumekuwa tukifanya hivyo. Sikumbuki mliondoka lini wengi wenu, lakini nadhani sasa tuna sabato kama ya nne hivi, ya nne ama ya tano, tukiendelea kuabudu hapa na jina la Bwana linatukuzwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimepata habari kuwa by next week wengi watakuwa, baada ya next week wengi watakuwa hapa. Kwa hiyo tuendelee kuhimizana, lakini wahimize pia, kwa sababu ndani ya mtaa kuna makambi ambao nimeyaona kwenye ratiba anaanza tarehe 13. Basi mjitahidi muwepo kwenye hayo makambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjitahidi mkipata nafasi, na Jumamosi ijayo maana yake hatutasali hapa, tutasali kule. Sawa? Si ni sawa?
Hiyo ndio.
Kwa tutaona vile tutafanya utaratibu, lakini kwa sababu tuna makambi, basi Jumamosi ijayo na tutajumuika kwenye makambi hayo. Then baada ya hapo tutaendelea na programu zetu kama kawaida. Basi tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba, tunakushukuru sana kwa wakati huu ambapo tena tunahitaji kusikia neno lako, kusikia sauti yako. Tunakuomba tena uzungumze nasi na utumie tu kama chombo katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Nimefika tu hapa naambiwa yule tulimpanga ameenda kwenye shughuli maalum. Kwa hiyo nikaambiwa niendelee na huduma. Basi jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Pastor huwa hakosi neno.
Uko tayari muda wote.
Ingawa leo nilitamani nisikie nikihubiriwa na mimi. Basi somo la leo linasema umepata neema tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Somo la leo linasemaje?
Umepata neema.
Umepata neema tu.
Umepata neema.
Yaani wewe jinsi ulivyo hapo ni neema tu ya Mungu.
Naam.
Usijisifu, usijitukuze. Ni neema tu Mungu amekupa.
Ni kweli.
Bwana Karugeni.
Naam.
Just a grace of God. Ni neema tu Mungu amekupatia. Leo uko hapa. Ni neema ya Mungu. Hebu tusome kwanza kitabu cha Kutoka 33. Ingawa leo Biblia kwa mpango nadhani tumesoma Kutoka 37 kule nadhani. Lakini nimerudia tu nyuma Kutoka 33 mstari wa 12 na 13 inasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia
33:13.
wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye kutuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Labda niwapatie kidogo tafsiri ninayoifahamu kuhusu neema. Somo nimesema ya kwamba umepata nini?
Neema tu.
Neema. Neema ni upendeleo. Ni upendeleo ambao wa kitu ambacho sio haki yako, yani in fact sio haki yako, lakini inatokea sasa unakipata. Kwa mfano leo huo umeendesha gari, sawa? Umetoka hapa kutoka Boko umeenda Posta. Katokea papa trafiki akakusimamisha. Akwambia umetenda kosa hili, sawa sawa? Alafu ukakubali.
Na lile kosa adhabu yake unapaswa pengine upokonywe leseni. Si ni sawa? Maana in fact kila kosa la barabarani unapaswa upokonywe tu, pengine kila kosa upokonywe leseni. Lakini trafiki anapokuangalia hivi anaona kama kuna, yani ile kitendo cha kukubali lile kosa Anasema huyu mtu sio amefanya makosa na anastahili adhabu, si ni sawa?
La ubishi.
Lakini ngoja tu nimsamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana unakuta kashachukua na ile, mara nyingi wao wanachukua leseni yako, driving license wanaichukua ile kabisa.
Eh,
Ndio uwaga cha kwanza. Alafu baada ya kuna nia nakwambia wengine wao wanalipa Wanalipa. Mimi nishalipa karibu mara mbili nadhani. Sasa hiyo tunaita ni upendeleo fulani. Ni upendeleo. Na siku moja nilisafiri na mkurugenzi mmoja. Tumetoka mbali, tutokea Iringa. Tukafika sehemu akasimamishwa. Akasimamishwa kabisa, na niliona alifanya kosa na mimi na yeye alikiri kwa alifanya kosa. Lakini alipofika akatulia, akasimama, akatulia kabisa. Hakuzungumza chochote. Traffic akaja akachukua ile leseni. Driving license ndio cha kwanza kabisa. Akacheki cheki. Alipotulia, kumbe kuna wakati unyenyekevu unafaa sana. Bwana asifiwe sana.
Sana. Amen.
Akaambia we nenda. Akamrudishia driving license yake akaondoka. Hii ni neema.
Mm.
Lakini huku kulikuwa na wengine ambao walisimamishwa kwa the same same mistake wakaadhibiwa. Si huo ni upendeleo?
Ndio.
Huo ni upendeleo. Kwa hiyo upendeleo ambao Mungu ametupa upendeleo. Adam na Hawa walipotenda dhambi, kimsingi walistahili adhabu. Walistahili nini?
Adhabu.
Walistahili adhabu tena ya kifo cha milele. Lakini angalia neema hapa inavyofanya kazi. Mungu akaliona kosa lao, akajua walichokitenda, akaenda akawachinjia mwanakondoo. Bwana asifiwe.
Amina.
Akawachinjia nini?
Mwana kondoo.
Mwanakondoo. Na yule mwanakondoo alikuwa anawakilisha nani?
Kristo.
Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu akachukua ile adhabu, yani alitakiwa Adam na Hawa wauawe, si ndio? Waadhibiwe adhabu ya nini? Lakini Yesu akaichukua ile adhabu, akapigwa yeye, akasulubiwa yeye, na ndicho kilichofanyika miaka 2000 iliyopita. Yaani sisi tulistahili adhabu, mimi na wewe tulistahili kuondolewa kabisa katika uso wa dunia. Adhabu yetu ni ya milele. Lakini grace, neema. Kuna binti mmoja aliimba wimbo mzuri sana, nilitembea Masaki wiki hii. Hata leo nitaka niwe huko, lakini kasema wacha nisali na wanafunzi wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliimba yani grace, grace is greater than our sin. God's grace, God's grace. Mnafahamu huo wimbo eh? Neema ya Mungu ni kuu kuliko dhambi zetu.
Zetu.
Neema ya Mungu imechukua adhabu ambayo tulistahili kupewa, imechukua hiyo neema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana imetupa upendeleo, ni wa dhambi ikatusafisha kwa damu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo wale ambao mnasoma Biblia kwa mpango, nimeandika kuhusu kiti cha enzi, kiti cha rehema. Pale kwenye kiti cha rehema ndiyo Mungu alikuwa anakaa pale. Alafu kuhani kwa mwaka mara moja anaingia kule patakatifu patakatifu.
Anafanya reconciliation, anamwagia na damu. Ukisoma Waebrania sura ya 9 inakwambia sasa Yesu alichukua ile nafasi. Na moja ya sifa ya kiti cha rehema, kimejaa huruma, kimejaa upendo, kimejaa neema ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu inasafisha zile dhambi zetu. Sasa fikirie, Musa alimuua nani? Alimuua nani?
Misri.
Misri, na akataka kumuua na nani? Alimuua Misri. Alimuua Misri, si ndio? Aya, tuhesabu hiyo dhambi aliyoitenda. Alistahili kweli kuongoza Israeli kutoka Misri?
Hapana. Hapana.
Alistahili? Lakini Mungu anamchukua Musa, sawa, ambaye alishaua, anambadilisha, anamwambia sasa wewe ndio utachukua hawa watu, utawatoa Misri waende kwa nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Is that grace or not grace?
Yes.
Ngoja niwaulize, mnataka kuniambia katika wale wana wa Israeli wote walioko pale hakukuwa na mtu ambaye ukimwondoa Musa angeweza kufanya ile kazi? Si kulikuwepo? Kulikuwepo. Yaani ukimwondoa Musa katika wana wa Israeli wote, ama tuseme wale waliokuwa wana maana Farao yule ambaye hakumjua Musa, sawa sawa, eh? Hakumjua Musa, hakumjua Yusufu. Hakumjua Yusufu, sio Musa, hakumjua Yusufu. Alitoa amri wale wakunga, wale wazalishaji waue watoto wa kiume wote, lakini hawakufanya hivyo. Na mmoja ambaye alifichwa alikuwa ni nani? Kwa hiyo kulikuwa tu na watu wema wazuri tu pale wa Israeli, lakini Mungu alienda akamchagua huyu Musa, akasema wewe pamoja na udhaifu ulio nao hata wa kuongea, si mnajua Musa alikuwa na shida ya kuongea, pamoja na kwamba ulifanya tukio hili, mimi nataka nikutumie wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakupa upendeleo. Ndio maana nimesema neema tu, ni neema tu. Mungu amekupa nini? Neema tu, jinsi ulivyo wewe leo hapo. Amekupa tu neema, amekupa upendeleo. Hata taifa la Israeli, Taifa la Israeli sio kwamba lilikuwa bora kuliko mengine, sio kwamba lilikuwa bora kuliko mengine, lakini Mungu alilipa upendeleo ili liweze kuwa nuru kwa wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu amempa upendeleo Musa ili awe nuru, awe kiongozi, awaongoze hawa kwa hii neema, awafikishe katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Therefore tunajifunza nini hapa? Mungu amekupa neema tu. Bwana asifiwe. Leo fikiria leo kuna wangapi wako mahospitalini, lakini wewe uko hapa. Nyinyi ni watu wa afya, mnasoma mambo ya afya, wengine ni makriko, wengine ni mafamasia, wengine si ni manasi. Sasa hivi mko rotation, mko field, mmekutana na maajabu huko, si ni sawa? Mmekutana na wagonjwa wa kila namna huko. Sasa ukijifikiria wewe ukakaa hapa ukaangalia, utasema ni neema tu Mungu amekupa. Mungu amekupa neema. Mimi asubuhi nimeamka, sema Bwana asante kwa kuniamsha. Unajua ukiishi kwanza, kuishi mwenyewe ni hatari sana. Lakini Bwana ananipa neema tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
He just gives me, ananipa tu portion ya grace. Sasa Musa alipewa neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amekupa neema. Haleluya.
Amen.
Amekupa upendeleo. Haleluya!
Amen.
Hebu fikiria leo kuna wenzako wangapi kule kijijini ulipotoka hawajapata nafasi ya kuwa hapa chuo, wana struggle. Ulimaliza nao form 4, ulimaliza nao form 6. Kuna wengine hata ada hawana ya kukanyaga chuo. Ukweli ni uongo?
Kweli.
Huo ni ukweli. Hata nafasi ya kuingia chuo kwanza tu hata certificate hela hawana, lakini Mungu amekupa nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekupa upendeleo, amekupa afya nzuri. Huo ni upendeleo, hiyo ni neema, amekupa neema tu. Kwa hiyo hata kwa mfano siku moja utakuja kuwa nyie mtamaliza, naona wengine hapa mtakuja kuwa maprofesa, haleluya.
Amina.
Wengine hapa mtakuja kuwa wakuu wa vyuo vikuu, haleluya.
Amen.
Mtakuja kuwa na maorganization yenu. Hata wewe utakuja kuwa na chuo kama hiki. Kwani utashindwa? Kwani aliyempa huyu mzee atashindwa kukupa na wewe? Anaweza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ni neema tu Mungu amekupa. Usije ukajisifu ukasema mimi, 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 kama Nebukadneza alipewa neema ya ufalme akamsahau aliyempa nini? Aliyempa ufalme. Akaanza kujisifu ni mimi. Mungu kampatia mpaka na tafsiri, anaanza kujisifu na kujiproud, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Mwisho akashushwa wapi? Kule chini. Kwa hiyo Mungu anapokuinua, Mungu anapokupa baadaye siku moja utakuja kuwa kiongozi. Mungu anapokuweka mahali fulani, amekupa tu neema. Anakupa nafasi ya kuongoza wengine, amekupa neema. Haleluya.
Amen.
Anapokupa mibaraka ya taasisi, mibaraka ya kuongoza mahali, amekupa neema. Lazima umpe yeye sifa na utukufu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anakupa nafasi ya kuwa chuo kikuu, amekupa neema. Sio kwamba wewe ni bora zaidi ya wengine, amekupa neema ili ya kwamba umalize siku moja ukawasaidie wengine. Haleluya.
Amen.
Yes, that's God grace. Amekupa neema ili uje kuwa nuru. Mungu aliwapa neema Israeli. Sio kwamba alishindwa kuchagua kwingine, si angewachagua hata Misri wenyewe, angewachagua hata Wamedi na Waajemi, si ni sawa? Angewachagua hata Babeli wale pale Iraki, lakini alienda kwa Israeli. Alikuwa na makusudi wawe nuru. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anapokupa neema ya kumjua, anakupa neema ili ya kwamba uisambaze kwa wengine, usikae nayo. Usikae nayo. Usikae nayo. Akikupa utajiri ni neema tu ili uwe baraka kwa wengine. Akikupa elimu ni neema. Akikupa elimu nzuri, PhD, profesa, nani, amekupa tu neema ili uje kuwa baraka kwa wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekupa mihela, usikae nayo, wapatie na wengine, wapatie, wapatie, wapatie. Mmoja nilimwambia mimi huwa nikimwona mtu ni mhitaji nampa. Hata kama ni kidogo. Naweza nisimpe hela, hata mawazo nampa. Kasema ujipende na wewe mwenyewe. Nikamwambia sawa, lakini ni ngumu sana. Lazima nikiona mhitaji nimsaidie. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni neema tu Mungu amekupa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Leo unafurahi, una afya nzuri, Mungu amekupa neema tu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Sasa Mungu anapokupa hiyo neema, umuombe siku zote akuonyeshe njia yake. Musa alipopewa neema, alimuomba Mungu amuonyeshe njia zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusome fungu la 13. Anasema hivi: basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuka ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mungu anapokupa neema ya kuwa mahali fulani, anapokupa neema ya kuongoza, anapokupa neema ya utajiri, anapokupa neema ya mali na fedha, anapokupa neema ya kuwa chuo kikuu ama chuo cha kati, anapokupa neema ya kuwa na ndoa, Anapokupa neema ya kuwa na mume na mke mzuri, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana, nionyeshe njia yako,
Amina.
nionyeshe mapenzi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana, nionyeshe njia yako. Bwana, nionyeshe mapenzi yako. Kuna wengine akishapewa neema tu, akishapewa upendeleo wa jambo fulani, anamsahau na Mungu. Lakini Musa anasema, Bwana, oh, kwa sababu umesema umenipa neema, nimepata upendeleo kwako, nionyeshe njia. Nionyeshe nini?
Njia.
Nionyeshe njia. Kuna watu hapa duniani, hey, oh. Yaani kuna watu hapa duniani akishapata tu, hata akipata cheo kidogo tu, hata wale waliokuwa karibu naye anawasahau. Hivi mnanielewa vizuri? Anawasahau. Akipata kaelimu kidogo tu, kuna kakitu kanaitwa kiburi cha uzima, mnakafahamu eh? Kiburi cha kujiona wewe ni bora zaidi ya wengine. Hata unawatesa, unawaua, unawafanyia kila ubaya. Hapana, ukienda hiyo njia hiyo, Mungu atakushusha. Mungu atakushusha, atakushusha. Lakini ukimuomba Mungu akuonyeshe njia yake, Bwana asifiwe. Mungu akuonyeshe mapenzi yake, atakujaza nguvu ya Roho Mtakatifu. Wagalatia sura 5 mstari wa 16, atakujaza nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, sasa wewe atakuongoza. Maana yake umekubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Ukishajaa Roho wa Mungu unajaa na tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Aya 22, unajaa upendo, unajaa furaha, unajaa uvumilivu, unajaa utu wema, unajaa kiasi na mambo mengine yanayofanana hayo. Maana sasa umekubali Mungu akuonyeshe njia yake. Kama ukitumia neema vibaya ukakataa kuonyesha mapenzi ya Mungu njia yake, utajaa kiburi, utajaa hasira. Kweli hasira kila mwanadamu anazo, lakini utashindwa kukontrol hasira. Utakuwa na kutokuwa na moyo wa kutokusamehe, utajaa wivu, utajaa chuki, utatafuta kutenda mapenzi yako wewe mwenyewe.
Amen.
Kwani Musa si angeamua tu kufuata njia ya Farao? Si alikuwa na elimu yote ya Misri, si ni kweli? Alikuwa na elimu yote mpaka ya uchawi alikuwa nayo kichwani. Lakini akasema hiyo njia sio sawa, ngoja niombe njia ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Maana alilelewa kwenye jumba la Farao, alikuwa na elimu zote. Angeamua kusema ngoja nifuate njia ya Farao, lakini anasema mimi naomba nifuate njia ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Angeweza kufuata njia ya Farao, ila akasema mimi naomba nifuate njia yako, maana wewe Bwana umenipa neema. Njia ya Farao ilikuwa mbaya. Njia ya Farao ni ya kuua, ni ya kutesa, ni ya miungu, ya kuabudu miungu. Uongo ni kweli? Ya kuabudu miungu, ya kuwachosha Israeli. Walikuwa wanafanya kazi zaidi ya masaa ya kawaida, walikuwa wanachoka mpaka wanaabudu miungu. Angeomba njia ya Farao, lakini akasema mimi naomba njia yako Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba njia yako. Wale wanaoziomba njia za Farao ndio unaona sasa, kwa sababu wamesahau neema ya Mungu. Akishajaa kiburi, mambo akishakuwa ni mazito, hata kama ni mwanafunzi, unamsikia ameenda kwa waganga wa kienyeji ili afaulu mitihani, ameenda kwa waganga wa kienyeji ili apate ada. Hata watu waliofanikiwa wengi utawaona mara anakimbia si kwa mganga, mara kwa mchawi, si kwa nani, si kwa nani, kwa sababu amesahau njia ya nani?
Ya Mungu.
Njia ya nani?
Ya Mungu.
Njia ya nani? Njia ya Mungu. Haruni alisahau njia ya Mungu alipokuwa jangwani. Musa yuko na Mungu wapi? Kule mlimani, sawa sawa. Akashawishiwa na Israeli, tutengeneze Kaanza kuabudu miungu. Lakini Musa alikumbuka njia ya nani?
Ya Mungu.
Bwana nionyeshe njia yako, Bwana nionyeshe mapenzi yako, kwa sababu alipokea neema. Unapoipokea neema ya Bwana, unamuomba akuonyeshe njia yake, unamuomba akuonyeshe mapenzi yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata unapoomba ung'ang'anii tu mambo yako, kuna wakati Mungu anasema hapana, na akisema hapana, nyamaza, mshukuru Mungu, kwa sababu kuna wakati kile unachoking'ang'ania kumbe kinaweza kukuletea madhara mbele. Mungu anasema hichi kwa sasa hapana, subiri kwanza. Bwana asifiwe. Just wait. Lakini yule ambaye hajui njia ya Bwana, hajui neema inamsaidia nini, leo utasikia anang'ang'ana, mara ameenda huko, mara ameenda kwa waganga wa wapi, mara ameenda si kwa nabii nani, si mara wapi, mara wapi. Mwisho wake hali yake ya kiroho inafanya nakufa. Huyu akimkosa Musa leo hapa akiwa na watu wenye imani ya minyasha kama kina Haruni, atasema tutengenezeni miungu tuabudu hapa ya Misri. Maana ameshindwa kutambua njia ya nani?
Ya Mungu.
Njia ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Akimkosa mchungaji anasema mimi nitafutie miungu mingine. Lakini kwa sababu mchungaji wake ni Yesu, haleluya, na ameiomba njia ya Bwana, awepo mchungaji asiwepo mchungaji, atakuwa kwenye ibada.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. Yes. Ambaye ameipokea neema ya Mungu hawezi kuvunja amri 10 za Mungu ikiwemo na Sabato takatifu. Hawezi zini, hawezi kufanya uasherati, hawezi kuiba, hawezi kufanya uchawi, hawezi kufanya ushirikina. Aliyepokea neema ya Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyepokea neema ya Mungu hawezi kukaa kushinda na watch pornography. Hawezi. Hawezi. Hawezi kutukana, hawezi kudharau. Aliyepokea neema ya Mungu anakataa matendo yote ya mwili. Hakubali kuongozwa na mwili, anakubali kuongozwa na Roho wa Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana akupe neema yake.
Amen.
Bwana akupe neema yake.
Amen.
Bwana akupe neema yake. Na leo mwambie Bwana, kwa sababu umenipa neema leo, hata nimekuja kuabudu, nionyeshe njia yako.
Amen. Amen.
Show me your ways, God. Nionyeshe njia yako. Nionyeshe mapenzi yako. Nikiwa hapa excellent, nionyeshe njia yako, nionyeshe mapenzi yako. Bwana, nikija kumaliza chuo, wengine mnamaliza, Bwana umenipa neema, nimemaliza chuo, nionyeshe njia yako.
Amen.
Amekupa kazi nzuri, Bwana nionyeshe njia yako. Haleluya.
Amen.
Yes. Nionyeshe njia yako. Amekupa mke, amekupa mchumba mzuri, Bwana nionyeshe njia yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko field, uko rotation, uko likizo, Bwana umenipa neema, nionyeshe njia yako.
Amen.
Hey, show me your ways, God. Show me your will, God, because you have given me the grace. Show me your ways. Show me your plan, your God. Show me your ways. I can't see. Show me. Ni ujumbe mzito sana huu. Hamuoni kwamba ni ujumbe mzito? Ni ujumbe mzito. Kizazi cha leo kiombe mapenzi ya Mungu yatimizwe, hamna. Sio mchezo. Sio rahisi. Wanaita Gen Z, kizazi hatari sana. Kizazi ambacho kinatukana yoyote, kinadharau yoyote. Kizazi kinachotaka mafanikio ya haraka haraka. Kizazi kinachotaka kutembea na nguo za bandia, nguo nzuri lakini umeazima. Unapiga picha kwenye nyumba nzuri, kumbe sio lako.
Bwana umenipa neema, nionyeshe njia yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana umenipa neema, nionyeshe njia yako.
Amen.
Ili niendelee kupata neema mbele zako. Bwana asifiwe sana. Hili litakuwa ndio ombi lako mchana wa leo. Kama ni ombi lako simama. Kama ndio ombi lako. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa mchana wa leo. Umetupa neema tu Bwana. Na si ombi letu kama Musa alivyoomba, Bwana tuonyeshe njia yako, tuonyeshe mapenzi yako, na utusaidie katika utukufu wa jina lako, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
God bless you.
Amen.